Habari ya wakati huu mtazamaji wa Dodoma RSTV, karibu katika mkusanyiko waliojiri juma hili ndani ya mkoa wa Dodoma, yakiletwa kwako nami Doreen Mosha, lakini kwanza ni muhtasari wake. Serikali yaja na mikakati ya kukabiliana na mafuriko. Kampeni ya upandaji miti yaendelea kuipa Dodoma sura mpya ya kijani. Mkuu wa mkoa avuka wilaya kuhamasisha uhifadhi wa mazingira na uchumi. Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Mwigulu Nchemba Januari 2 mwaka huu amewataka wananchi wanaokaa au kufanya shughuli zao katika maeneo ya mikondo ya maji kubadilika na kuacha kufanya shughuli zao katika maeneo hayo, kwani kutokana na mabadiliko ya tabia nchi yataendelea kukumbana na changamoto mbalimbali ikiwemo mafuriko.
Kwenye lile nililosema linalohusiana na masuala ya mabadiliko ya tabia nchi, ndugu zangu wana Dodoma, hali hii tusipobadilika tutaendelea kukabiliana nayo hivi hivi na tutaendelea kupata madhara, kwa sababu nimewaambia na pale Kilosa yapo mambo mengine ambayo ni lazima tuambizane ukweli. Eneo la kwanza, kama unajua kabisa hili ni bonde, kwa sisi wafugaji hata majani tu yanatoshaga kuonesha kwamba huu ni mkondo wa maji, lakini tumekuta pale watu wamejenga mle mle kwenye maeneo ambayo ni ya mkondo wa maji. Na kwa mabadiliko ya tabia nchi haya tulionayo, haya mambo lazima yatatukuta. Sasa yakitukuta ndo tunapata shida kama ile ambayo tumeiona pale Tindiga. Lakini la pili, uharibifu wa mazingira, kukata miti, kote tunafyeka, kote tunafyeka na wala hatupandi miti, na maeneo mengine tunalima bila kufuata utaratibu ambao utazuia masuala ya mtiririko wa mchanga. Tumekata miti na tumelima katika maeneo ambayo yanasababisha mtiririko ule wa mchanga. Kinachofuatia, mito yote ikishajaa, maji yakishakuja, ni mafuriko. Kwa haya ni mambo ambayo kuanzia ngazi ya kijiji tuanze kuambizana kwamba ndugu zangu, ninyi mliojenga hapa ni eneo la mkondo wa maji, ama eneo hili hapa tunatakiwa tusifyeke misitu kwa ajili ya kuzuia mafuriko. Haya ni mambo ambayo tunatakiwa tuanze kuyaongea na tuanze kuchukua hatua kuanzia pale pale tulipo, ili tuweze kuepukana na matatizo haya ambayo sasa sio hadithi za kusimuliwa kutoka mbali, ni halisia.
Aidha, Dkt. Nchemba amewaagiza wakala wa barabara TANROADS mkoa wa Dodoma kufanya mapitio ya bajeti ya daraja lililovunjika kutokana na mvua kubwa pamoja na korongo linalokata mawasiliano baina ya wananchi wa Gulwe na Godegode kwa hali ya dharura ili wananchi waendelee na shughuli zao za kila siku kama kawaida yao.
Sasa kwa lile korongo na lile daraja, niwaelekeze wenzetu wa TANROADS, nendeni mkafanye makadirio kwa hali ya dharura, kwa sababu hatuwezi tukawaacha wananchi wa wilaya ya sehemu ya wilaya ya Mpwapwa wakawa wametenganishwa na maeneo mengine, na maeneo mengine ndio yanayowapatia hospitali na mahitaji muhimu. Nendeni mkafanye tathmini, tujue pale daraja la Godegode linahitaji kiasi gani, tujue lile daraja la pale Gulwe linahitaji kiasi gani, lile korongo ambalo limefanya kule kuwe kisiwa, na haya yafanyike kwa uhitaji wa dharura ili tuweze kupata utekelezaji wake. Fanyeni tathmini, na ikiwezekana ndani ya muda mfupi tuwe tumeshajua gharama yake ili tuweze kufanyia uamuzi wa kuanza ujenzi na kurejesha miundombinu hiyo iweze kupitika kama kawaida. TANROADS, hilo sio jambo kubwa, hamieni wote pale, fanyeni hiyo kazi ili tuweze kuhakikisha kwamba tunarejesha taratibu za usafiri katika eneo hilo.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Dodoma Mheshimiwa Rosemary Senyamule alisema mkoa wake ni miongoni mwa mikoa inayoathirika na mvua, lakini serikali imeleta utatuzi wa muda mrefu wa kuepusha athari zaidi katika maeneo mbalimbali ya wilaya za mkoa huo kwa kujenga mabwawa makubwa ambayo yataigeuza changamoto hiyo kuwa fursa ya kilimo.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, mkoa wa Dodoma ni kati ya mikoa ambayo imekuwa ikiathirika mara nyingi na hasa mvua nyingi Yaliyokuwa yanaendelea kunyesha. Maeneo mengi yaliyokuwa yanaathirika yamepatiwa utatuzi wa muda mrefu ambayo hayawezi kujirudia tena hivi karibuni. Nikianza kutaja machache, eneo la Mtanana pale Kongwa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, lilikuwa linasimamisha watu masaa 8 mpaka 12, mabasi malori yakingoja msafara mvua iishe. Hivi tunavyoongea barabara imepandishwa, Mheshimiwa Rais ametoa fedha, tatizo lile halipo tena, na mwaka huu hatutegemei kuona tena magari yakisimama. Lakini vile vile eneo la Pupu katika wilaya ya Mpwapwa, barabara kutoka Dodoma kwenda Iringa nayo imepoteza maisha ya watu, lakini mwaka huu barabara ile imepandishwa, tatizo lile limebaki historia. Nani kama Samia? Hakuna. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, yako mengi yamefanyika Dodoma mjini, wilaya zote za mkoa wa Dodoma, takriban bilioni 64.3 zilitolewa kwa ajili ya kunusuru maeneo yanayoathirika na mafuriko. Tunakushukuru na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hapa Mpwapwa jambo lao kubwa ni barabara, lakini tunaposhukuru sana kuwa hivi tunapoongea Mheshimiwa Rais alishatoa utaratibu ambako mkandarasi ameshapatikana wa kujenga hii barabara, na huenda Wanagulwe leo wanasubiri sauti ya Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mkuu wa Mkoa wa Dodoma Mheshimiwa Rosemary Senyamule ameendelea kuongoza kampeni ya upandaji miti katika mkoa wa Dodoma kwa lengo la kuhifadhi mazingira na kuifanya Dodoma kuwa ya kijani. Wiki hii Mheshimiwa Senyamule aliongoza zoezi la upandaji miti katika hospitali ya jiji la Dodoma, kata ya Nala, ambapo aliwahimiza wananchi kushiriki kikamilifu katika kupanda na kutunza miti kwa faida ya afya, mazingira na vizazi vijavyo. Amesema serikali kupitia Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania TFS imeandaa miche ya kutosha inayogawiwa bure kwa wananchi.
Tunapoelekea kufungua shule, hapa tuko shule hii ya sekondari, wako watoto wamefaulu kuja kwenye shule hii. Niwapongeze sana Chamwino kwa sababu ufaulu umeongezeka, jipongezeni sana. Na niwapongeze kwa sababu nyie mmeongeza ufaulu pamoja na wilaya nyingine. Mkoa wa Dodoma umeendelea kufanya vizuri, umeongeza ufaulu kutoka asilimia 87 mpaka ufaulu wa asilimia 93 na kupelekea mkoa wa Dodoma katika matokeo ya darasa la saba kushika nafasi ya pili kitaifa katika mikoa yote. Hongereni sana. Lakini mnakimbizwa kidogo na wilaya moja ya Bahi. Wenzenu Bahi wameshika nafasi ya kwanza kitaifa kwa halmashauri zote za Tanzania, 185, yani Bahi ndio wa kwanza. Chamwino mnakubali? Mnakubali kushindwa na Bahi? Ndo amewashinda sasa, kwa hiyo kazi kwenu. Lakini kikubwa kwanza nisisitize, mmepata tarehe ya kufungua shule tarehe 13 mwezi Januari mwaka 2026. Ni siku ya kufungua shule za msingi na shule za sekondari. Wazazi tunajua, walezi tunajua, walimu wanajua, vyama vya siasa vinajua, viongozi wa dini wanajua. Kwa hiyo pia katika mambo ya kufanya wakati huu ni kuhakikisha tunafanya maandalizi ya kutosha ya watoto wetu kufungua shule tarehe 13. Inapofika kila mtoto aende shuleni. Andaeni madaftari, andaeni uniformu, andaeni kalamu, andaeni viatu vya mtoto. Inapofika tarehe 13 ni tarehe ya kwenda shuleni. Yule ambaye atakwama kabisa kabisa, yaani usifanye makusudi mzazi mwenzangu au mlezi, faida ya elimu ni kubwa, lakini kweli umekwama mzazi, umehangaika, umeshindwa kupata vitu vyote, haimzuii mtoto kwenda shuleni. Aende shule wakati unaendelea kutafuta uniform ya mtoto. Ila siku hizi peku hatutembei jamani, eti tulishaacha. Ndio maana hata watoto yebo wamevaa, yani serikali inafumba macho mradi tu mtoto hajakanyaga chini aende.
Shule. Kwa hiyo naomba nisisitize watendaji pia wa vijiji, watendaji wa kata na wa mitaa. Wakati huu pamoja na hamasa ya kilimo, maafisa kilimo inawahusu sana, pamoja na hamasa ya upandaji miti, maafisa mazingira inawahusu sana. Iko hamasa ya watoto kwenda shuleni tarehe 13. Wanaoanza darasa la kwanza waanze kujiandikisha. Wako wazazi anasema tarehe 13 hiyo hiyo ndio nitamwandikisha na mtoto. Mtoto anatakiwa aandikishwe kabla, siku ya kufungua shule ni siku ya kwenda kuanza kusoma. Kwa wale ambao hawajajiandikisha watoto wa awali darasa la kwanza waende kuwaandikisha. Sekondari waliofaulu wote wajiandae kwenda shuleni. Na ndugu zangu wazazi, mkiona ongezeko la ufaulu huu si kwa bahati mbaya, ni kwa sababu hatuna mchezo kwenye mtu ambaye anataka mchezo kwenye elimu ya mtoto wake. Mtoto ni wa kwako, lakini mtoto ni wa serikali. Sipompeleka shule, sisi tunashughulika na mzazi. Na mnajua sheria inasema mtoto asiyeenda shule anayeadhibiwa ni mzazi. Kwa kama mtoto wako alienda kumsalimia shangazi yake, alienda kwa mjomba, alienda si kwa mama mkubwa huko, ikifika tarehe 12 awe amerudi hapo nyumbani kwako tayari kwa ajili ya kuanza shule tarehe 13.
Kadhalika, mkuu wa mkoa alifanya ziara ya kikazi katika wilaya za Chamwino na Mpwapwa akizindua kampeni ya upandaji miti katika shule ya sekondari Igandu na shule ya msingi Gulwe. Wananchi wametakiwa kuhakikisha kila kaya inapanda miti isiyopungua 5 ili kufikia lengo la mkoa la kupanda miti milioni 8 kwa mwaka. Katika ziara hiyo, Mheshimiwa Senyamule pia alikagua vituo vya reli vya mwendokasi vya Igandu na Gulwe, akiwahimiza wananchi kuzalisha mazao kwa wingi ili kutumia fursa za kiuchumi zitokanazo na reli hiyo. Aidha, amewakumbusha wazazi na walezi kuwapeleka watoto wote wenye sifa shule ifikapo kuanza kwa mwaka wa masomo 2026.
Kwa wako watu wengi wanapanda miti lakini wanaiacha. Matokeo yake nguvu yote tunayoipoteza hapa, miti hii inaishia kukauka na inakuwa haina thamani, wala muda tuliotumia kupanda miti unakuwa hauna thamani. Kwa hiyo tuonyeshe utashi huo kuwa wana Dodoma tunajua dhamira ya viongozi wetu walioiweka kupanda miti Dodoma, na tunao utashi wa kutosha kuhakikisha miti ile inakuwa. Na tumeshuhudia baadhi ya maeneo ambayo watu wamepanda miti na wameitunda na imekuwa, jinsi maeneo hayo yalivyo nadhifu, jinsi kila mtu anataka apate hewa kwenye eneo hilo. Kama ni bodaboda utakuta wote wamepaki chini ya mti ambao hawakuupanda, wajui hata nani amepanda. Sasa ili tufaidike kwa hiyo matamanio ya chini ya mti na vivuli, kila mtu apande miti. Lakini tunaona mabadiliko ya tabia nchi. Dodoma tunatamani tuwe na mvua, na tunaambiwa kinacholeta mvua mojawapo ni kuwa na miti. Na baadhi ya maeneo tumeshaanza kuona lile vumbi kali la Dodoma lilikuwa linasemwa limepungua. Watu wanasema limeenda wapi? Ni miti iliyoanza kupandwa imeanza kuondoa lile vumbi, kwa sababu likija linagonga miti linapotea. Jamani, tuna vumbi kama la zamani? Hatuna, kwa sababu mazingira yameanza kubadilika, lakini hayajafika kule tunako kutaka. Kwa hiyo lazima kila mtu achukue jukumu la kupanda miti, na haya ni maelekezo ya mkoa mzima wa Dodoma. Nishime sasa wiki hii yote tarehe 1 mpaka tarehe 7 tuhakikishe maeneo yote yamepandwa miti. Kazi yetu ni moja, kupanda miti. Huu ujumbe uendee wananchi wote wa mkoa wa Dodoma. Lakini nimefurahi jiji mna utaratibu, mmeandisha mnasema kanda. Kanda zile sasa kazi yao sasa hivi ni kuhakikisha kila maeneo ya kanda yamepandwa miti. Tunajua ziko sheria ndogo zinasema kila nyumba, kila kaya iwe na miti isiyopungua 5. Sasa tupite kwenye nyumba tukague, mbona miti 5 hatuioni? Kila nyumba tuhakikishe miti 5 tunaoisema imepandwa. Kipaumbele kingine ni kupanda kwenye vyanzo vya maji. Taasisi zote zinazoshughulika na maji, ni DUWASA, ni RUWASA na wadau wengine, tuhakikishe maeneo yote yenye vyanzo vya maji yanapandwa miti rafiki wa maji. Kipaumbele kingine ni maeneo ya barabara. Tuhakikishe barabara zetu sasa zinapandwa miti.
Unadhifu wa mkoa wa Dodoma lazima tuukamilishe kwa upandaji wa miti. Mheshimiwa Rais katuwekea vivutio vikubwa vingi vya kutosha, barabara nzuri. Hata Nala leo tunaingia kwa lami, tunaona hiyo utashi wa Mheshimiwa Rais. Tumsaidie sisi kwa kupanda miti hizo barabara alizozijenga Dodoma, tuongeze huo unadhifu, na yeye akipita asema hawa niwaongezee na lami nyingine, hebu ona walivyopendezesha barabara.
Mpendwa mtazamaji, na hapo tunatamatisha yaliyojiri juma hili, lakini kabla sijakuacha tupate tena muhtasari wake. Serikali yaja na mikakati ya kukabiliana na mafuriko. Kampeni ya upandaji miti yaendelea kuipa Dodoma sura mpya ya kijani. Mkuu wa mkoa avuka wilaya kuhamasisha uhifadhi wa mazingira na uchumi. Endelea kufuatilia Dodoma RS Digital kupitia mitandao yetu ya kijamii. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matukio haya, mimi Doreen Mosha, asante kwa kutizama.